Nashukuru sana.
Mzalamu, mambo vipi?
Mabeka. Mambo mazuri.
Pole.
Tushapoa.
Mbona kama hutaki kupokea pole yangu?
Nimepokea kwa sababu pole ni ya kawaida, kwa sababu kwenye mpira haya matokeo huwaga yanakubalika, tofauti na matokeo ya wanayopata watu wengine. Tumeangalia leo mpira umeisha, mashabiki wote wa Simba wanapiga makofi kuwapongeza wachezaji. Yaani huu ndo ukubwa wa timu tofauti kwenye mashindano haya ya klabu bingwa. Ili uende kufika fainali na uchukue kombe, lazima tuingie mara kwa mara kwenye robo fainali, nusu fainali. Jamani, warefu walikuwa wanaweza kuokoa, lakini tumeona kama tungekuwa tunaingia sana pasi za chini, hawa jamaa leo tulikuwa tunapiga hata 8. Kwa hiyo hatuna shida. Kwa hiyo tumeingia kwenye hii, tumetolewa. Tunashukuru Mungu, nguvu zetu tunaweka kwenye ligi, ili mradi hapa tulipoishia hapa tunatakiwa mwakani tuendelee na zaidi na zaidi.
Tumetengeneza nafasi nyingi sana lakini hazikutumika.
Wewe mzalamu muongo.
Sema kwamba
Kadi yako imejaa. Kwa katikati inabidi ukachukua katikati.
mapema aje kufanya akazalisha na ubingwa wa Simba.
Nimetumia kwangu katikati hapo tufike.
Huoni kama Meddie Kagere ingeingia ingesaidia sana?
Mimi nadhani wewe ukuona ukisema tumetengeneza nafasi nyingi hazikutumika, hawa jamaa tungetoka bila bila. Nafasi nyingi zimetumika, nyingi zimetumika, lakini baadhi ya nafasi hatukuweza kuzitumia. Na kwenye mpira yako hayo, tunaona Lionel Messi anabaki na kipa anakosa, mchezaji yoyote anakosa.
Bega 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 bega.
Unaona? Kwa hiyo sisi walichofanya wachezaji tumewapongeza na wameipambana vya kutosha na wametimiza kile ambacho tulichokitaka.
Sasa
Matokeo, hawa jamaa walikuwa na Mungu. Tumekosa magoli mengi, tumewashambulia sana, na ulikuwa unaona kabisa mwamuzi hata kama tulimkaribisha tukampa ale ugali, lakini hakuweza kututendea haki. Unaona? Kwa hiyo hii sisi hatuna shida. Hii ndio Simba, mpira biriani, biriani imeonekana.
Mchezo wa leo unaashiria nini katika mchezo wa tarehe 3 kati yenu nyinyi na watani wa jadi?
Tarehe 3 hawawezi kukubali. Wewe unajua walishaanza, wanataka sababu. Sababu ya nini? Na mechi imeahirishwa. Mechi haikuwa inachezwa ikakatishwa katikati. Ili bwana hapa nyie mshashinda 2-0, tutairudia ingine. Mechi haikuchezwa kabisa, imesogezwa mbele muda. Lakini bado wao hiyo tarehe 3 hawaitaki. Tunawaambia utopolo, tunawaambia utopolo. Tunasubiri ile tunayosema itafikia wakati kila mshabiki wa utopolo ambazo ndevu zao mimi nasemaga zinaungua, wanapuliza moto huku zinaungua, watashabikia Simba. Mechi na Azamu, utopolo watajazana kushabikia Simba. Mimi nakuahidi, utopolo hana uwezo na sisi. Sisi tunasema kwenye uwanja huu wa Mkapa, hawa kama taifa tuna kauli yetu ya kusema kuno kukukaja kuisalimiana kukuja kitali hiki kijachusi. Watu wakija hapa na nguo wanaondoka na wauchi. Sasa hawa wamekuja wamejitahidi, lakini tumewapiga. Unaona? Lakini hawa wa hapa tunasema usungu msungile mdodo, mkulu miago ana usungulo. Hawa watoto wa hapa sisi hawawezi kutuchungulia, tutawachungulia sana. Lakini hawa wakubwa wenzetu ndio tunakuwa na ushindani nao.
Nikwambie kwa lugha ya Kiswahili wanasema ashakuru sema tusi, na nukuu maneno ya shabiki wa Dar es Salaam Young Africans akisema kwamba safari ya Simba ni safari ndefu sana, kama safari ya mwenda wazimu, kwenda mbali kurudi na mapopo.
mjomba.
Nimenukuu na nimenukuu una lipi la kumjibu shabiki huyu?
Vipi, ngoja tamaliza.
Huyu shabiki atakuwa akili yake sio nzuri kama huyu bwana. Unaona huyu bwana? Huyu sasa hivi si unamwona huyu utopolo? Huyu anajitamba kwamba ubingwa atachukua. Kwa kuwa akatimiza pointi 61, anaamini kwamba ubingwa atachukua, ambayo Simba ana viporo 4 hatujacheza. Kwa hiyo mimi nasema kwamba umeona kobu ina umoto. Umeona hawa jamaa hawa wanapuliza moto huku ndevu zao zinaungua, kwamba Simba sisi, Simba sisi. Umeona tunafanya vizuri, na kwa nguo tushatoka huku, mawazo yetu yote tunaweka kwenye ligi. Hawa hawana wanachokifanya. Kwa hiyo sisi tunatarajia kuchukua kombe hili na kujipanga tena wakati mwingine ili tuweze kufanya mazuri ambayo yatakayokuja.
Tuendelee, tuendelee. Shuti atibu atibu atibu.
Wewe umemsikia hivyo?
Namsikia Mzalamu wa Zanzibar, lakini maneno yake mengi hayana mashiko.
Najua huyo.
Mimi nachoweza kumpongeza mtani wangu huyu, nampongeza kwa kufikia hatua hii.
Asante sana.
Wengi walipenda kufikia hatua hii hawakuweza kufika, lakini asije akajisifia sana kupita kiasi. Hatua iliyofikia hii ndio uwezo wetu sisi. Tukifika hatua hii tushukuru Mwenyezi Mungu, na usiposhukuru na kufuru Mungu. Unaona bana, sasa anajiona yeye ndio yeye kupita watu wengine. Unaona bana,
Labda hapo hapo mimi naomba nimnani, anasema hatua walofikia hii. Yaani kwanza ananipotosha mimi niliyoyasema. Anasema hatua walofikia hiyo ndo uwezo wao wao. Lini walifika robo finali? Labda akwambie kwenye klabu bingwa.
sio uwezo wao wao, sio subiri, sio uwezo wao wao, uwezo wetu sisi, sababu sisi, mimi ni Yanga lakini sio Topolo.
Wewe umesema uwezo wako wewe. Nyinyi wewe si utopolo, huyu utopolo.
Mimi ni Yanga lakini sio Topolo.
Sasa sisi mmebatizwa na mzungu.
Lakini Simba inapocheza na nguruwe nashabikia nguruwe mimi japo kama Muislamu. Nakula najisi kwa mara ya kwanza.
Sawa.
Unaona bana? Mimi ni sio Utopolo. Mimi ni Yanga. Lakini hawa wanajisahau kuwa wenyewe ni mazingira yao ni haya. Unaona bana? Mimi nashukuru ligi wamefikia tamati kufikia hapa, tuongee wote lugha moja mimi na wao. Sababu wenyewe walijifanya wanaongea lugha nyingine tofauti na sisi. Sasa wamerejea, tutaongea lugha hii moja, lakini siachi kuwapongeza hawa sababu wamefikia hatua nzuri. Hii hatua hii sio mbaya, wameshachukua kama mara mbili au mara tatu nisikosei. Hiyo imewasaidia, lakini msije mkajidanganya, ile level ni level ya watu, sawa wewe.
Okay, labda nimuulize huyu mshabiki wangu wa utopolo. Mara nyingi huyu bwana wanamuita Kamusoko. Hata wakati Manji amepelekwa pale anasusiwa kwa ajili ya kula ile ngano, huyu jamaa alikuwa anafuta gari. Umeona? Alikuwa anafuta gari. Hadi Magufuli alisema marehemu, yule alofuta gari mmemwachia vipi? Alikuwa huyu. Umeona?
Ndio huyu.
Ndio huyu Kamusoko. Ukiangalia ile clip anayofuta gari, anasafisha gari. Bosi wao yuko ndani, yeye anafuta gari ile renji. Alikuwa ni huyu.
Sasa
Umeona? Hatua hii tuliofika sisi, je, labda umuulize, yeye anaweza kufika japo shirikisho robo finali, japo shirikisho. Kwa hiyo yeye huwezi kutofautisha, huwezi kufananisha magimbi na nyama. Mwenzako anakula magimbi, we nyama. Yaani Simba yuko level kubwa.
Ili swali umesema tumuulize huyu la kwenda shirikisho. Tumuulize.
Ameshafika kwenye sio klabu bingwa, shirikisho.
Sababu umesikia?
Alishawahi kufika hatua hii anayosema sisi na wao wote, haya ndio mnani, tukifika hapa tuachie wenye soka. Hapa yeye kashafika kwenye shirikisho, sio klabu bingwa, kwenye shirikisho kashafika.
Shehe, jibu hili swali bwana.
Kwanza kabisa kwa hatua hii sisi kama Yanga hatujawahi kufika, ila tumeshafika kwenye shirikisho, lakini hao wenzetu wamefika katika shirikisho.
Hatua gani?
Makando kando ni mengi tunaona. Mimi ngoja mechi ya leo inachomini flavor moja.
Niachieni
Ni mimi mpira waga naangalia katika mambo mawili, maamuzi na performance ya timu.
Kipengele chikiwaya mpaka ndani lakini.
Unaona bana, Simba imecheza vizuri, maamuzi hapa mazuri, lakini hawa hawakubali. Unaona kama Simba ni kubwa kuliko Kaizer Chiefs. Hawa katika hajachukua hata medali za klabu bingwa hajachukua. Kama nani? Hebu tuongee bana basi.
Hebu nyinyi, hebu tulieni, niachieni mimi huyu mwali wangu. Niachieni mwenyewe. Kama nataka kwenda kufungua goli nafungua mie. Hawa wengine wasiingilie, mkae kimya. Sawa sawa. Yaani mimi labda nikufafanulie tu anachokisema huyu na anachokieleza ni kitu tofauti kabisa. Mimi naelezea Simba amecheza klabu bingwa robo finali kwa msimu huu ambayo yeye macho yake anafungua, anaona zaidi ya mara tatu. Sawa sawa. Yeye shirikisho hamna alichokifanya. Timu yake asifananishe na yetu. Akisema makando kando, hawa walikuwa wanasema sisi tukimfunga AS Vita, wanasema kwamba AS Vita kwa wakati huu ana corona, lakini Al Ahly Mwarabu akimfunga AS Vita tatu corona hana. Sisi tunamfunga hapa 4 ana corona. Kwa hiyo anaposema makando kando, hayo makando kando kwenye klabu bingwa pia, kwamba ili sisi tumwambie kwamba Simba sio ya makando kando, sio ya makando kando. Klabu bingwa tumefanya vizuri mpaka leo tulipofikia. Lakini wao sasa nawaambia kwamba wao ndio wenye makando kando. Tumeanza kwenye ligi mzunguko wa kwanza, hawa jamaa walikuwa wanajiita unbeaten, kwamba hawajafungwa, waliendelea vizuri kabisa, na sisi tulikuwa tunawaangalia kwa jicho pevu kabisa.
Chini kidogo Mike.
Anaongea sana huyu, anakutoa kwenye reli.
Subiri wewe, usikimbie, kakimbia utopolo.
Anakutoa kwenye reli. Ah, ngoja. Anakutoa kwenye reli.
Tumekuja msimu wa pili, namaliza
Mimi nipo.
Anakutoa kwenye reli.
hii ya mwisho.
Anakutoa kwenye reli.
Kuja msimu wa pili hawa kila siku wanadondosha, bungo linadondoka kila siku.
Huyu Mzalamu yake maneno.
Hadi sasa hivi hamna shughuli. Sasa unanikataa wewe, jibu hoja.
Huyu Mzalamu. Unaona bana? Katika ligi yetu hii ya Tanzania Premier League. Premier League katika Tanzania hii, timu gani ambayo inasifika ni bora zaidi? Wewe nakuuliza.
Simba hamna, Simba imejitangaza.
Timu gani iliyoanza? Subiri. Subiri. Timu gani? One step ahead. Subiri. Unaona bana? Simba ndio nini? Ni timu bora. Lakini timu gani kati ya Simba na Yanga iliyotangulia kufungwa?
Kufungwa nini?
Unabunya maneno.
Kufungwa nini? Sema uwe wazi.
Kufungwa katika ligi, katika ligi.
Kwa hiyo wewe unataka useme enzi unacheza na kibuta.
Katika Tanzania yetu hii. Katika Tanzania hii, katika ligi yetu sisi, timu gani ambayo inaongoza kwa ubora? Wale sema watu, mimi sisemi.
Niachie, niko na bwana Utopolo.
Timu ambayo inaongoza kwa ubora.
Muulize ni swali mzalamu.
Timu ambayo inaongoza kwa ubora. Na timu gani ambayo imetangulia kufungwa mara moja, mara ya pili mfululizo?
Wakati huo unacheza na boksa au unacheza na bukta zako?
Subiri.
Labda niulize mara lini ndio ya kimpira?
Subiri, nijibu swali. Sitaki majibu ya chochoroni. Nataka majibu ya kimpira.
Wewe mwanangu shusha mic mwanangu.
Lini?
Timu gani imefungwa kabla ya Yanga?
Yaani tunazuia watu yani. Kidogo tu.
Yaani
Timu kubwa, timu kubwa.
Sio msosi huo.
labda waandishi wa habari nikwambieni kitu kimoja.
Unamtoa ongea hapa.
Huyu jamaa nikisemaga ile kobwina umoto midevu yokokwa, huyu ni mmoja wapo ambayo anapuliza moto huku midevu inaungua. Akiongea sasa hivi, ili hata kama ulifanya mema 1000 huku tunapoendelea mbele kila siku unakong'otwa, basi we una chako. Utopolo sasa hivi hana anachokifanya, anakumbushia enzi za viboksa, anacheza
Sawa.
Watabadilisha jezi. Anani block.
Mchezo leo umemalizika. Ninyi mnakutana tarehe 3.
Tanzania bara ligi tarehe 3 sasa
Mnakutana ninyi.
timu anatia huyo, timu hataki.
sisi tushamaliza ligi. Tushacheza sisi tarehe 8 tushacheza mechi yetu.
Unaona?
Tumemaliza.
Kacheza kikosi kapanga wapi?
Si mlisema kombe mnabeba nyinyi. Toka firigisu sasa hii mechi iliyoahirishwa.
Muulize kikosi alipanga
Hii sio iliahirishwa. Toka hii mechi ilipotokea dirishani, hatujajua mpaka sasa hivi viongozi wetu wametuambia nini sisi kama wanachama mashabiki.
tarehe 8 umecheza. Tarehe 8 kacheza.
Ngoja.
Tarehe 8 kacheza, kikosi kapanga.
Wamesema wale shirikisho la mpira.
Mwambie
Wamesema shirikisho la mpira. Sisi viongozi wetu hawajatuambia kama kweli tarehe fulani mechi itachezwa. Sasa hao wanapata wapi nguvu ya kusema ndio mechi itachezwa? Kumsikiliza waziri mkuu, kumsikiliza huyu, kusikiliza Simba.
hawa wanataka pointi za mezani.
Mzalamu.
Hatujui mpaka sasa hivi.
Tumeongea sana. Tumalize huu mchezo. Tumalizeni hii kauli. Tumalizeni ya mahojiano.
Tunamaliza. Tutamaliza. Msalamu mtoto mdogo huyu.
Unamwambia neno moja, neno moja, na wewe kumwambia neno moja. Tumalizeni. Mwambie neno moja na mwambie neno moja tumalize mchezo.
Mimi ninachotaka kumwambia neno moja huyu.
Moja, dakika moja.
Neno moja huyu. Akazane afikie historia sisi kwa nini sisi tumeitwa mabingwa wa kihistoria.
Imetosha.
Imetosha.
Mzalamu.
Kwa kihistoria hata muuza mahindi kama alibahatika kuvuna shamba lake akapata mahindi mengi, lakini mwenzake akavuna msimu wa kwanza, wa pili na watatu, akawa anampita tu, yeye akabakia na ulimbukeni wake huo huo. Ili tufanye uhistoria, sisi tunacheza haya mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo hii ni historia tosha kwa huyu Utopolo asiyojua kitu kufika mashindano haya hatua hii na kumpiga huyu waliokuwa wana huyu ujue kaja, walikuwa wanajua leo tutakuja kupigwa tena 4. Kwa hiyo kaja, kwa hiyo ajue ana historia aje tena kufanya na yeye kama haya, lakini nakuhakikishia hata shirikisho nafasi hizi afiki.
Kana kutana na Spider. Spider, pole sana matokeo.
Jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli nizungumze jambo moja kwamba Simba nimeona umuhimu wa Simba leo. Simba ni timu kubwa. Nasema narudia tena, Simba ni timu kubwa kwamba tunao uwezo wa kufanya chochote popote, isipokuwa tu zipo tu tamaduni na vitu fulani ndivyo vinavyotuangusha, lakini naamini kwamba tunajirekebisha kutokana na tulipokosea, kwamba michezo ijayo sisi tutafanya vizuri zaidi, tutafikia malengo.
Labda unaweza ukaangalia mechi ya leo, unaweza ukajua tatizo lilikuwa wapi hasa kwa Simba kuhakikisha inapata matokeo ya wao kuwavusha kuingia nusu fainali.
Tatizo kubwa sijaliona sana, lakini unajua kila mchezaji ana kigugumizi chake anapofika ndani ya boksi, lakini naona tatizo kubwa lilikuwa kwenye kudumbukiza tu mipira, lakini sehemu zote Simba ilikuwa kamili. Ilikuwa tunacheza mpira, tunafunguka, tunaingia ndani ya boksi, lakini udumbukizaji nafikiri kubwa zaidi ilikuwa sio bahati yetu. Ilikuwa sio bahati yetu, Mungu hakupanga siku ya leo sisi tuvuke.
Ukiambiwa umtaje man of the match katika mechi hii ya leo, nani ambaye unampa nafasi hiyo?
Man of the match siku ya leo mimi nampa Wawa. Mimi nampa Wawa kwa sababu amejitahidi sana kuwazuia wale jamaa ili wasiweze kufanya vile vitu ambavyo walivyokuwa wanatufanyia. Kwa hiyo mimi namuona mtu wangu mzuri leo alionifanyia kazi kubwa ni Wawa. Alivyoingia Kennedy alikuja kumaliza kabisa.
Unahisi leo tatizo kwa Kaizer Chiefs lilikuwa wapi sasa kupokea mabao 3-0 ugenini?
Mimi niwaambie kitu kimoja wa Tanzania, Kaizer Chiefs hawajui kucheza. Kaizer Chiefs wametufunga sawa. Tunasema mpira unadunda, wametufunga kwao, mcheza kwao utunza. Lakini Kaizer Chiefs hawajui kucheza. Wanajua kuzuia tu. Lakini wao wamewini kwa ajili ya kuzuia na sisi tumechelewa kufunga magoli mapema, ndicho kilichotuangusha. Lakini naamini kabisa benchi la ufundi, mashabiki wa Simba Sports Club, wachezaji, tumepigana. Tumepigana na tunamshukuru Mungu, tunaondoka tukiwa tuna majonzi. Tunajua wapo Kaizer Chiefs wa Tanzania wanatucheka, lakini wenye kujua mpira wale Kaizer Chiefs wa Tanzania wanakuja wanatushika mikono na wanatuambia ongera kwamba Simba nyinyi ni timu kubwa. Na anakuambia tarehe 3 sijui kama akajazimia mtu hapa.
Sasa mnarudi kwenye ubingwa, ndio ubingwa wa ligi ndio kombe ambao mnaliangalia sasa hivi. Unaweza kuizungumziaje?
Ubingwa wa ligi hauna vipingamizi. Ubingwa wa ligi hauna vipingamizi kwamba Simba Sports Club ni bingwa. Watake ni bingwa, wastake ni bingwa. Isipokuwa tu sisi sasa hivi tunataka tukamilishe ratiba na kujipanga mashindano ya kimataifa yajao. Mimi nimemnukuu Mo kwamba alikuwa anataka kununua gari za kifahari lakini atawekeza Simba. Kuna matatizo katika udumbukizaji mpira golini. Ndio hicho tu. Simba tukirekebisha hilo tatizo, mimi nakwambia mtu anakula hata goli 8, 9, 10. Tatizo liko hapo tu. Kama ulivyokuwa unaona kuna space za wazi tulikuwa tunakosa, lakini moja ya mchezo na mchezaji mwenyewe jinsi alivyoamka. Lakini mimi leo kwa wote namshukuru Mungu, siku ya leo tumepata ushindi, lakini haijatuvusha. Tumefuta machungu ya hivyo hivyo, lakini bado tumeumia sana. Ila nawaambia Watanzania, tujitahidi sana tuwe wamoja. Tujitahidi kutaniana katika michezo, lakini tuwe wamoja. Upande wa pili, yani natamani sasa hivi timu ya Yanga ife, sio iwepo kwa sababu sio wapinzani. Naitamani ife. Yani kile kikundi Yanga Sports Club, narudia tena, Yanga Sports Club, mimi Spider nasema hivi, Yanga natamani ife, sio ishuke daraja, ife. Yani sio binadamu na wana umoja.
Hawana umoja, hawana umoja.
Kwa sababu sisi tunawajua na sisi ndio mashabiki. Kwa sababu wao wanatuonea sana, wanakuja kufanya vitu tofauti. Walituonea Morogoro, wametupiga kwa ajili ya mechi yetu, tumekuja kushangilia. Sisi tunawaacha kama vile naona wametoka salama, hajaguswa mtu, tumekubali matokeo, lakini wameshangilia sana na wametoka salama na hatujawagusa. Sisi Simba wana michezo. Sasa wao washazoea ngumi, sisi hatujazoea mtindo huo. Nawaomba na nawaomba na nakwambia miaka 5 kweli Yanga. Na Yanga kama watachukua ubingwa katika nchi ndani ya miaka 5, mimi sitoshangilia Simba. Sitoshangilia Simba tena na naama kabisa.
Sana.
Bwana asante. Wewe inakuwaje?
Poa, anakuaje baba?
Poa kama kawaida.
Fresh, niambie.
Poa, pole na matokeo.
Nimeumia sana kutokana sio Tanzania, sio wazalendo. Leo hii sisi Simba anakuja kucheza hapa kimataifa, leo unakuja tunamhujumu mtu ambaye mgeni anakuja anafanya mambo yake, atoe mwenyeji upo ambaye unajua kwamba timu hii ambayo ya Simba ni Tanzania. Sisi tunawakilisha nchi. Mimi simaanishi kwamba Simba leo imeingia kimataifa, leo hii wewe usiunge mkono. Imagine anaweza kaingia Azamu au Namungo, hem tushirikiane tuwe kitu kimoja. Sisi wa Tanzania, hem tuonyeshe uzalendo. Mimi moyo wangu umeniuma sana kutokana na naona kabisa Watanzania wanachokifanya sio sahihi. Yaani kwa security wa TFF, haki ya Mungu naambia kitu kimoja. Tilipui mimi mtaniua. Yaani mimi nasema mimi mtaniua. Yaani mimi nikiona hujuma yoyote ambayo inatokea uwanjani, nyie mmekaa, mimi mtaniua. Kutokana mimi nina hasira na najua mimi ni mzalendo. Haki ya Mungu mimi mtaniua. Kwa sababu mimi leo nimeona kabisa mtu ambaye anafanya vitu vya ajabu ambaye sio Mtanzania. Sawa, sio mtu nchi hii. Leo mna ushindi kwamba mtu anakuja anafanya vitu vya ajabu. Eh?
Nani huyo?
Wao security wa TFF wanamwangalia mtu kabisa anaenda kufanya kamati ya ufundi ambaye sio Mtanzania. Sisi tukaenda huko nchi za nje, wao wanatufanya ndivyo sivyo, lakini sisi tunatulia. Kwani sio mkuja kwenye nchi yetu tusiungane? Eh?
Asante.
Anasema kilichoandikwa kimeandikwa. Mimi nadhani kila mtu aliwajibika kwenye sehemu yake, haipaswi kumlaumu mtu. Riski haikuwa yetu, vijana wamejituma, uongozi umejituma, hatuadai chochote. Nadhani Mwenyezi Mungu akuandika iwe kwetu kabisa kabisa.
Matarajio ya mashabiki wa Simba sasa hivi na timu nzima ya Simba kuelekea kutafuta ubingwa tena msimu huu hapa wa VPL ni nini sasa hivi, kwa sababu Champions League mshapoteza?
Ubingwa ni wetu, haina ubishi. Ubingwa ni wetu. Hawa kunguru wa upande wa pili wanahangaika tu, naona leo wamejitokeza kwa ajili ya kuwashangilia wageni. Tumemwona Senzo amejipendekeza kwa ndugu zake, lakini sisi tunaona kama wanahangaika tu. Tajiri akijikwaa, maskini anapiga kelele, wanahangaika tu.
Waache washangilie. Ushindi upo.
Mchezaji gani amekuvutia sana leo?
Mimi nadhani man the match leo atakuwa Boko. Boko amefanya kazi nzito sana, lakini wote wamefanya kazi nzuri kabisa kabisa.
Asante.
Asante.
Big pole na matokeo.
Bwana, kwanza siwezi kusema asante, ila naweza nikasema kwamba nashukuru kwa timu yangu kwa uwezo waliouonesha, kwa sababu uwezo waliouonesha ni mkubwa sana, na kila mchezaji amejitoa kwa hali na mali, na kila mchezaji unaona jinsi alivyopambana kwa ajili ya kutafuta ushindi siku ya leo. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji wetu kwa uwezo waliouonesha kwa siku ya leo kwenye mechi za leo.
Unahisi ni tatizo lilikuwa wapi hasa kwa Simba kufanikisha kurudisha yale magoli manne ambayo alifungwa kule Afrika Kusini?
Tatizo ni ya kiuchezaji, yani makosa ni ya kiuchezaji ambayo timu yoyote, klabu yoyote inaweza ikafanya makosa, kwa sababu tumepata nafasi kipindi cha kwanza tumeshindwa kuzitumia vizuri, lakini siwezi kuwalaumu kwa kosa kuzitumia nafasi vizuri, kwa sababu timu kubwa tu zinaweza zikakosa nafasi kwa sababu ni pressure ya jinsi ya mchezo jinsi ulivyo. Kwa hiyo lakini kwa jitihada walizozionyesha, kwa goli tatu tulizozipata, kwa kweli tunashukuru, hatuna shida. Tumerudi tena huku tunakokuja kuanzia, tunarudi tena kwa sababu mwakani lazima sisi turudi tena kule kwenye mashindano. Tunakuja huku. Tunachosema ni vipi? Wale waliovaa jezi zao za Kaizer Chiefs wajiandae tarehe 3. Tunataka wavae tena jezi za Kaizer Chiefs waje kumshangilia Kaizer Chiefs tena.
Ukipewa nafasi ya kumtaja man of the match katika mechi hii ya leo, ni nani utampa nafasi hiyo?
Mimi kwa kweli wachezaji wote nawapa man of the match. Siwezi kumchagua mchezaji kwa sababu kila mchezaji uliona alivyokuwa anajitahidi kujitoa kwa juhudi zake zote. Hakuna mchezaji ambaye alikwenda pale kwa ajili ya kunani. Kila mchezaji unaona kabisa anapambana, anahitaji ushindi. Kwa hiyo wote mimi wachezaji wangu mimi ni man of the match kwa siku ya leo.
Mechi ya kwanza iliyopita pale Afrika Kusini ni kwamba Kaizer Chiefs alionekana kuwa bora sana kwenye upande wa umaliziaji, lakini pia kwenye mipira ya counter attack. Unahisi leo Kaizer Chiefs wamefeli upande gani hasa?
Ndio tunachosema ni kwamba unajua kocha wetu, ndio maana tukasema tuna kocha bora sana, kwa sababu ni kocha ambaye anaweza kusoma mchezo. Kwa hiyo alishawasoma kwamba hawa mchezo wao ni winga, wanapiga cross. Kwa hiyo majukumu alipewa fullback kwamba hizi cross sitaki kuziona, na kweli leo tumeziona, hazionekani zile cross. Kwa hiyo hii nafasi ambayo ndio maana tunasema kwamba mistake tuliyoifanya kule ndio tunayoijutia leo, lakini ni kwamba kwa leo wachezaji wamejitahidi kucheza mchezo kila.
Mnarudi sasa kwenye ligi ambao mnachuana kwa ukaribu zaidi ya kuwania ubingwa mwaka huu dhidi ya Yanga, wote mkiwa na pointi 61. Unazungumziaje nafasi ya kuwa bingwa mwaka huu 2020 2021?
Yani Simba huwezi ukaizuia kwenye ubingwa safari hii. Yani ubingwa tunakuja kuchukua, hakuna kutuzuia, na tunachoshukuru ni kwamba tunarudi huku tuna nguvu zote. Tunarudi tuna nguvu zote, hasira zetu zote ziko huku FA na ligi. Na tunachokiahidi au wachezaji wanachokitaka ni kwamba vikombe vyote tunavichukua, FA na ligi, hakuna kutuzuia. Yani wajiandae tu. Yani mimi nasema hivi, kile kikundi cha kwaya kile wajiandae, wasitegemee watachukua ubingwa. Wajiandae tu kusubiria kwenda kumuuliza yule aliyowaambia kwamba wakikosa ubingwa safari hii, basi wamuulize. Kwa hiyo wajiandae, kile kikundi wajiandae kwa ajili ya kwenda kukiuliza. Anasema kilichoandikwa kimeandikwa. Mimi nadhani kila mtu aliwajibika kwenye sehemu yake. Haipaswi kumlaumu mtu. Riski haikuwa yetu, vijana wamejituma, uongozi umejituma, hatuadai chochote. Nadhani Mwenyezi Mungu akuandika iwe kwetu kabisa kabisa.
Matarajio ya mashabiki wa Simba sasa hivi na timu nzima ya Simba kuelekea kutafuta ubingwa tena msimu huu hapa wa VPL ni nini sasa hivi, kwa sababu Champions League mshapoteza?
Ubingwa ni wetu, haina ubishi. Ubingwa ni wetu. Hawa kunguru wa upande wa pili wanahangaika tu, naona leo wamejitokeza kwa ajili ya kuwashangilia wageni. Tumemwona Senzo amejipendekeza kwa ndugu zake, lakini sisi tunaona kama wanahangaika tu. Tajiri akijikwaa, maskini anapiga kelele, wanahangaika tu.
Waache washangilie.
Ushindi upo.
Mchezaji gani amekuvutia sana leo?
Mimi nadhani man the match leo atakuwa Boko. Boko amefanya kazi nzito sana, lakini wote wamefanya kazi nzuri kabisa kabisa.
Asante.
Asante.
Mbingu na nchi tumepambana katika hatua zote zile kwenda robo mpaka ilikuwa hapa leo, tukipenya ingekuwa tukifika nusu finali. Na shukuru sana wanachama wote wa Simba, wapenzi wote wa Simba na watu wangu wote wa karibu, wale ndugu zangu wote wa karibu, wakina Grant na wengine wengine wote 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 wote, Kurasini veterani wote waliopambana wa mikoani, wametumia nguvu kubwa sana kuja Dar es Salaam kuja kutia dua zao, na matokeo yake tumepata matokeo mazuri mazuri kupita maelezo. Mpira umechezwa kupita maelezo, bahati haikuwa yetu, na mwamuzi yule pale kaja na matokeo mkononi, penalti zetu kama tatu katunyima. Yote kwa yote Tunashukuru kwa Mungu hichi tulichokipata, heshima yetu kwa Tanzania kwamba katika uwanja wetu mkubwa kupita maelezo huwa hatuuzalilishi, na sisi Simba Sports ndio timu ya kwanza kabisa kuonyesha kwamba Tanzania sisi ndio tunaika heshima ya huu uwanja na tunalinda heshima ya Watanzania wote. Kila anayekuja anapigwa.
Zimepigwa pasi nyingi sana, imepigwa mipira nyingi sana ya juu. Wanasema Simba wangekuwa makini leo wangeshinda magoli zaidi ya 7. Nafasi zilizotengenezwa hazikutumika. Tatizo lilikuwa wapi?
Bahati haikuwa yetu, bahati haikuwa yetu. Ingekuwa bahati yetu wale leo walikuwa wanakufa kama 15, na nafikiri wewe mwenyewe umeona walikuwa wanakufa kama 15. Sema bahati haikuwa yetu. Uwezo wa wachezaji wetu nimelizika nao. Kwa hiyo inshallah tutajipanga kwa ligi na tunahakikisha mechi 5 zinazokuja tunachukua tena ndoo, mwakani tuko tena. Tumetoka kwenye pilau tunahamia kwenye wali mweupe. Hatuna wasiwasi wa aina yote. Wana Simba wenzangu, tuendeleeni kushikamana, nguvu moja. Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Leo pasi kama milioni 7.
Asante mzee wangu.
Pamoja.
Hapana. Ninaamini kabisa kwamba tumeshindwa kusonga mbele, lakini si tumeshinda afu hatujafungwa. Kwamba wao wameshinda kwao, sisi tumeshinda nyumbani kwetu, kila mmoja ameshinda kwao. Tofauti ya magoli imewafanya wao waendelee mbele. Lakini kwamba Simba kwa ujumla, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, nikisema paka sisi mashabiki tumepambana, lakini bahati haikuwa yetu. Kwamba mimi sioni kabisa sehemu yote ya kutoa lawama kwamba nimefungwa naondoka na machungu, lakini kwamba timu yangu naipa pongezi kwamba tumepambana, si mchezo, si mchezo, sio kazi rahisi.
Tumepambana na si mchezo. Nafasi sasa tuzungumzie hatua zenu zijazo mara baada ya kushindwa kufuzu katika hatua ya nusu finali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Mimi naamini kwamba katika hatua ya klabu bingwa tumefika mwisho, lakini naamini tulipoishia leo ndio tutapoanzia mwakani. Isipokuwa si katika ligi kwamba tunakuja kuchukua kombe letu alafu maisha mengine yanaendelea. Kwamba mimi naamini kabisa kwamba Simba hii iliyofanya vizuri mwaka huu tutarajie kuiona ikifanya vizuri zaidi mwakani, kwamba tumetolewa lakini bado sisi ni bora. Yeah.
Mmetolewa lakini nyinyi ni bora. Nimekaa jukwaani nikipiga story na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, wanaambia bwana, hii mechi ilikuwa inamhusu sana Meddie Kagere kuliko Chris Mugalu, kuliko John Bocco.
Mimi napenda kwanza nimpongeze mwalimu. Kitendo cha kufanya timu inashinda goli 3, haijalishi anashinda nani, kwamba sio kazi rahisi. Kwamba mimi naamini mwalimu ndo anaishi na wachezaji muda mrefu kuliko sisi, na mwalimu ndo anawajua wachezaji zaidi kuliko sisi, na ndio maana mwalimu anapanga kikosi. Kwa hiyo mimi naamini alipanga kikosi kilichokuwa bora, na hata sababu zake alizofanya ni nzuri. Kwa hiyo mimi nikimwona labda mtu anamlaumu mtu ni kutokana na hali tu, unajua unapokuwa unapoteza kuna situation tofauti. Kwa hiyo mtu anapomlaumu ni situation yake, ni maamuzi yake kuongea, lakini kwamba kiujumla timu imefanya vizuri, wachezaji wote waliopata nafasi ya kuanza na kuingia sabu wote wamefanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hakuna kupewa lawama.
Nikushukuru mzee wangu.
Nashukuru sana.
Big pole na matokeo.
Bwana, kwanza siwezi kusema asante, ila naweza nikasema kwamba nashukuru kwa timu yangu kwa uwezo waliouonesha, kwa sababu uwezo walioonesha ni mkubwa sana, na kila mchezaji amejitoa kwa hali na mali, na kila mchezaji unaona jinsi alivyopambana kwa ajili ya kutafuta ushindi siku ya leo. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji wetu kwa uwezo walioonesha kwa siku ya leo kwenye mechi za leo.
Unahisi ni tatizo lilikuwa wapi hasa kwa Simba kufanikisha kurudisha ile magoli 4 ambaye alifungwa kule Afrika Kusini?
Tatizo ni ya kiuchezaji, yani makosa ni ya kiuchezaji ambayo timu yoyote, klabu yoyote inaweza ikafanya makosa, kwa sababu tumepata nafasi kipindi cha kwanza tumeshindwa kuzitumia vizuri, lakini siwezi kuwalaumu kwa kukosa kuzitumia nafasi vizuri, kwa sababu timu kubwa tu zinaweza zikakosa nafasi kwa sababu ni pressure ya jinsi ya mchezo jinsi ulivyo. Kwa hiyo lakini kwa jitihada walizozionyesha, kwa goli 3 tulizozipata, kwa kweli tunashukuru, hatuna shida. Tumerudi tena huku tunakokuja kuanzia, tunarudi tena kwa sababu mwakani lazima sisi turudi tena kule kwenye mashindano. Tunakuja huku. Tunachosema ni vipi? Wale waliovaa jezi zao za Kaizer Chiefs wajiandae tarehe 3. Tunataka wavae tena jezi za Kaizer Chiefs waje kumshangilia Kaizer Chiefs tena.
Ukipewa nafasi ya kumtaja man of the match katika mechi hii ya leo, ni nani utampa nafasi hii?
Mimi kwa kweli wachezaji wote nawapa man of the match. Siwezi kumchagua mchezaji kwa sababu kila mchezaji uliona alivyokuwa anajitahidi kujitoa kwa juhudi zake zote. Hakuna mchezaji ambaye alikwenda pale kwa ajili ya Kuna nini? Kila mchezaji unaona kabisa anapambana, anahitaji ushindi. Kwa hiyo wote mimi wachezaji wangu mimi ni man of the match kwa siku ya leo.
Mechi ya kwanza iliyopita pale Afrika Kusini ni kwamba Kaizer Chiefs walionekana kuwa bora sana kwenye upande wa umaliziaji, lakini pia kwenye mipira ya counter attack. Unahisi leo Kaizer Chiefs wamefeli upande gani hasa?
Ndio tunachosema ni kwamba unajua kocha wetu, ndio maana tukasema tuna kocha bora sana, kwa sababu ni kocha ambaye anaweza kusoma mchezo. Kwa hiyo alishawasoma kwamba hawa mchezo wao ni winga, wanapiga cross. Kwa hiyo majukumu alipewa fullback kwamba hizi cross sitaki kuziona, na kweli leo tumeziona, hazionekani zile cross. Kwa hiyo hii nafasi ambayo ndio maana tunasema kwamba mistake tuliyoifanya kule ndio tunayoijutia leo, lakini ni kwamba kwa leo wachezaji wamejitahidi kucheza mchezo kila.
Mnarudi sasa kwenye ligi ambao mnachuana kwa ukaribu zaidi ya kuwania ubingwa mwaka huu dhidi ya Yanga, wote mkiwa na pointi 61. Unazungumziaje nafasi ya kuwa bingwa mwaka huu 2020 2021?
Yaani Simba huwezi ukaizuia kwenye ubingwa safari hii. Yaani ubingwa tunakuja kuchukua, hakuna kutuzuia, na tunachoshukuru ni kwamba tunarudi huku tuna nguvu zote. Tunarudi tuna nguvu zote, hasira zetu zote ziko huku FA na ligi. Na tunachokiahidi au wachezaji wanachokitaka ni kwamba vikombe vyote tunavichukua, FA na ligi, hakuna kutuzuia. Yaani wajiandae tu. Yaani mimi nasema hivi, kile kikundi cha kwaya kile wajiandae, usitegemee watachukua ubingwa. Wajiandae tu kusubiria kwenda kumuuliza yule aliyowaambia kwamba wakikosa ubingwa safari hii basi wamuulize. Kwa hiyo wajiandae, kile kikundi wajiandae kwa ajili ya kwenda kukiuliza.
Asante.
Anasema kilichoandikwa kimeandikwa. Mimi nadhani kila mtu aliyejibika kwenye sehemu yake, haipaswi kumlaumu mtu. Riski haikuwa yetu, vijana wamejituma, uongozi umejituma, hatuwadai chochote. Nadhani Mwenyezi Mungu akuandika iwe kwetu kabisa kabisa.
Matarajio ya mashabiki wa Simba sasa hivi na timu nzima ya Simba kuelekea kutafuta ubingwa tena msimu huu hapa wa VPL ni nini sasa hivi, kwa sababu Champions League mshapoteza?
Ubingwa ni wetu, haina ubishi. Ubingwa ni wetu. Hawa kunguru wa upande wa pili wanahangaika tu, naona leo wamejitokeza kwa ajili ya kuwashangilia wageni. Tumemwona Senzo amejipendekeza kwa ndugu zake, lakini sisi tunaona kama wanahangaika tu. Tajiri akijikwaa, maskini anapiga kelele, wanahangaika tu. Waache washangilie. Ushindi upo.
Mchezaji gani amekuvutia sana leo?
Mimi nadhani man the match leo atakuwa Boko. Boko amefanya kazi nzito sana, lakini wote wamefanya kazi nzuri kabisa kabisa.
Sisi sio mashabiki wa Yanga. Sawa? Sisi kwa leo ni mashabiki wa Kaizer Chiefs. Amaholo Soweto. Unaelewa? Kwa sababu ni ndugu zetu. Kwa hiyo kama ndugu yetu alikuwa anapambana na adui yetu, basi sisi ni lazima tumuunge mkono ndugu yetu. Umenielewa? Kwa sababu mimi kitu chochote chenye nyekundu na njano na chenye nyekundu, njano ishanitawala, unajua. Kitu chochote chenye nyekundu na nyeupe ni haramu kwangu. Sahihi. Na Simba ni haramu kwangu. Unajua kitu chochote ambacho kimekufa kibudu ni haramu, na Simba wamekufa kibudu. Unajua ile kuku ambayo inaumwa alafu ikishaumwa inakaribia kufa alafu hamna wa kuichinja, yani hamna Muislamu wa kuichinja ili iwe halali. Umeelewa? Kwa hiyo imeumwa alafu ikaanza kutapatapa alafu ikafa, kwa hiyo imekufa kibudu, hamna wa kuila, ni ya kutupwa.
Unamaanisha nini?
Namaanisha Simba wametapatapa we ka ugonjwa wa kagoli nne wakiwa wanatembea nako, lakini familia sio mbaya, hata tugoli tutatu walitopata sio mbaya. Lakini da, mimi binafsi nampa ndugu yangu kwanza, msemaji wa klabu, mzee wa takataka nampa pole kwa kufiwa na bibi yake, lakini da, Mwenyezi Mungu ana maamuzi magumu. Ameshindwa hata yani sio kwamba ameshindwa, yani ameamua hata simfariji na kaushindi angalau. Kwa hiyo amemuongezea, yani ni sawa sawa na mwanamke afanyiwe operation alafu baada akikaribia kupona tena apigwe pale pale kwenye operation. Kwa hiyo aisee, pole sana ndugu yangu kwa kufiwa na bibi, lakini da, pole tena kwa kuondokewa na Simba. Kwanza kuna ulinzi, oya, nihakikishieni kuna ulinzi. Ulinzi upo. Ulinzi upo wa kutosha. Serikali inilinde, maana serikali isiponilinda naona usalama wangu ni mdogo kabisa, yani hata sielewi. Kwa hiyo kama niko salama mikononi, mikono mizuri, unajua, unaona sisi ni ndugu.
Kwa hiyo ndio maana furaha zinazidi, tunapeana vitu ambavyo ni amazing. Lakini kwa namna moja ama nyingine, mimi sijafurahishwa sana na haka ka kipigo ambako wamekapiga Kaizer Chiefs. Simba walitakiwa watimize ahadi yao ya kufa kiume, ya kufa ama zao ama zetu. Yani ile ama zao, yani ama za Kaizer Chiefs na ama za Simba walitakiwa kweli wazitimize. Sasa wanakuja kuongopea ongopea watu, lakini mashabiki wa Simba nao wana roho ngumu, yani hawajajaza hata uwanja. Kwa hiyo ilionyesha kabisa tangu mwanzo kwamba Simba ni lazima kivyo vyote atolewe. Lakini binafsi nawapongeza mpaka hapo walipofika, sio mbaya, wamejitahidi, wameweza kuonesha kwamba kweli wamepambana. Kwa kweli ni kitu kizuri, ni kitu kizuri sana, lakini pamoja na yote ni sifuri, ni sifuri, ni sifuri. Sifuri maana yake ni nini? Maana yake hakuna kitu. Ni sawasawa ujenge gorofa refu, ushamaliza kabisa, unakaribia kumaliza, afu linaporomoka lote. Ina maana nguvu zote ulizokusanya, energy zote, sijui vihela vyote ulivyopenyeza huku na kule vinakuwa vimeenda bure. Kwa hiyo Simba wamekufa kibudu. Yeah.
Na ameenda kukutana nao hiyo.
Yaani usigusie hilo swala. Simba binafsi tuna hasira nao.
Labda FA.
Lakini pamoja na yote, mimi ni washauri sana viongozi wetu kwa namna moja ama nyingine.
Tunakaa kwenye kanuni. Kanuni yetu pale pale sisi.
Unajua Simba ni wajanja, kwanza ni watundu na utundu wao uko wazi. Yaani Simba ni watundu na utundu wao uko wazi. Simba walichungulia wakaona hapa tunapigwa, hapa tunapigwa, na tukipigwa hapa tutaenda kuharibu kule kwenye mashindano haya ambayo wametolewa. Sasa hapa cha kufanya ni nini? Wakapita huku wakachimba maandaki, wakafanya fanya pipi, ili mradi tu watie nanili. Wakapita pita huku, afu ghafla tukaona libarua eti mechi saa 1. Na viongozi wetu walitutendea haki, wakasema hapa hamna kuingiza timu kwa sababu haiwezekani. Sheria za mchezo duniani haziruhusu vitendo vilivyofanyika ile tarehe 8. Kwa hiyo inadhihirisha kabisa kwamba ni Simba waliochonga chonga vimichongo vyao ili kuepuka aibu kupigwa. Ina maana wangeondoka na kidonda kule walikoenda, wasinge survive. Lakini pamoja na yote, Mungu alivyo sio mdhalimu, wamepigwa na wametolewa. Walichokimbilia ni nini sasa? Umeona Simba wana roho mbaya. Bora tu wangekubali tukawapiga zetu tule tugoli tuwili tutatu wakatulia. Pengine kule wangeenda na attention kwamba wasiwaumize mashabiki zao, wangeenda kupambana, wasiende kupigwa goli 4. Unajua wasingekimbia. Sasa nikwambie siri, sisi tuliwalegeza nati zote. Kwa hiyo walipoenda kule walienda ni laini teketeke, yani laini. Kwa hiyo walipofika kule wamepigwa pigwa. Kwa hiyo Kaizer Chiefs wanatakiwa wawashukuru sana Yanga kwa sababu vile walivyoenda kuwapiga kule ni vilegezo ambavyo tulikuwa tumevilegeza sisi hapo wakaenda wakapigwa kule.
Hapana, hapana.
Umenielewa? Kwa hiyo baada ya hapo wamepigwa na wamepigwa. Sasa walipokuja hapa wamejipanga panga, wamefanya, wamepita huku wanakojua. Tumeona na vitendo vya imani tofauti ya michezo tumeviona humo ndani, na wameiba taulo la goalkeeper wa watu. Da, maskini ya Mungu, Simba wezi jamani, wameiba taulo. Hivi sasa taulo watalifanyia nini? Sio vizuri Simba, mnatuzalilisha bwana, mnazalilisha nchi. Mnaibaje taulo? Si bora hata Morrison yeye aliiba gari kule South Africa, alafu huku mmeiba taulo. Sasa taulo la mnaiba taulo ili iweje?
Taulo linacheza namba ngapi?
Eti taulo yani yani kiukweli Simba wamemdhalilisha mama yetu Mama Samia Suluhu kusema ukweli.
Taulo linacheza namba ngapi? Maana mna uhaba wa mataulo.
Unaiba taulo kwa nchi tajiri kama Tanzania unaiba taulo. Mmeizalilisha nchi. Yeah.
Watani wetu wameshinda goli 3. Hongera watani, mmeshinda, mmefuzu.
Niandikie namba.
Hongereni, mmeshinda, mmefuzu.
Alafu namba yako ninayo, afu niko nishike begi au kamera.
Sisi hamakosh hamaholo Soweto hiyo bwana. Tunafurahi leo mtani amepigwa kwenye mshono kwa sababu wale jamaa hawajashinda, Simba kashinda alafu kabaki. Unaelewa kitu hicho? Yaani kashinda alafu kabaki. Kwa hiyo ni pale kwenye mshono.
Wewe save hapo ipige.
Kauli iliyobakia kwamba lilibaki
Nitakurushia.
Moja.
lilibaki hapo ndo tulikuwa tunapataka sisi, libaki moja, libaki moja, libaki moja, lakini ndo leo ukimgusa mtu wa Simba leo anaweza kukata shingo.
Sawa. Kaniwekee Poa.
Lakini wao wameondoka na furaha kusema kwamba timu yao imefanya, imeonyesha kiwango kizuri sana.
Kiwango gani?
Vizuri mpaka akashinda goli 3.
Na hizo goli mbona moja ameshindwa?
Ndio hivyo.
Umeingiza tatu, moja unashindwa. Amahoro, Soweto. Leo ni furaha bana, kapteni wa Kaizer Chiefs kanipa viatu hivi hapa. Kapteni wa Kaizer Chiefs anaitwa Scott Parker, kitu kama hicho. Amenipa viatu hivi na ameniahidi asubuhi niende Lamada hoteli niende nikachukue jezi, kwa sababu ahadi yake airport baada ya kusaini katika jezi yangu hapa, siku tumetoa airport, alisaini katika jezi yangu akaniahidi watascore goli mbili, lakini bahati mbaya hawakuweza kuscore goli mbili. Kwa hiyo leo alikuwa anipe jezi hapa, lakini bahati mbaya mtunza vifaa akawa ameshaweka vitu katika gari. Kwa hiyo nakuja kuonana naye na ile modi ya mechi, akanambia asubuhi niende hotelini niweze kwenda kuchukua jezi yangu. Kwa hiyo unless kesho nikiwa hai nitaelekea hotelini kwenda kuchukua jezi ya kapteni wa timu ya Kaizer Chiefs. Mimi yangu ni hayo, unless fly inaendelea leo. Leo ni vibe. Leo ni vibe, tunatamba sisi Yanga Afrika kwa Lumpo Malaysia. Maisha hivi. Viongozi wa Yanga nawaomba, viongozi wa Yanga kuda desk. Viongozi wa Yanga nawaomba. Viongozi wa Yanga nawaheshimu, nawaomba. Msimamo tuliokuwa nao wa kutokucheza, wa kusimama kwenye kanuni tarehe 10 tarehe 8 mwezi wa 5. Msimamo huo huo, kanuni zile zile naomba zibaki hizo hizo. Tunacheza tarehe 3 mwezi wa 11 kwa kanuni hipi? Si ndio hivyo? Tarehe ngapi sio? Tarehe 3 mwezi wa ngapi?
Wa sita, saba.
Mwezi wa 6, mwezi wa 7 Juni. Naomba viongozi wa Yanga, Yanga tunacheza kwa kanuni ipi? Kama siku ile tulizuia timu yetu, tuliingiza timu watu hawakutokea, sisi tulifuata kanuni. Hiyo tarehe 3 mwezi wa 7 tunacheza kwa kanuni ipi? Viongozi wa Yanga na waomba viongozi wangu, mko makini sana, mnatufurahisha kwenye mabonde na njaa, kwenye shida na raha, tunakwenda pamoja. Kwenye hili binafsi mimi mtanivuruga. Naomba endeleeni na msimamo wenu. Hatutaki hiyo tarehe 7. Hiyo tarehe 10 na tarehe 3 mwezi wa 7 hatutaki. Tukae kwenye kanuni. Kama wataona sisi tumegoma, waende wakashtaki kama ni CAF, waende wakashtaki kama FIFA. Alafu tuone nani atakayefaulu. Viongozi wa Yanga nawaomba, mkiumba kwenye hili nawachukia maisha.
Mechi ya Simba na Kaizer Chiefs katika uwanja wa Mkapa imemalizika. Nakutana na shabiki wa Yanga, ni mmoja kati ya mtu ambaye naye amekuja kuangalia mechi hii. Wewe inakuwaje?
Bwana sawa.
Kama kawaida. Mbona kinyonge sana?
Hapana, sio kinyonge, kwa sababu nimeshangilia sana, nimefurahia sana kidogo, sauti imepoa kidogo, lakini kiuhalisia na furaha sana.
Una furaha.
Sana.
Una furaha kwa nini?
Na furaha kwa sababu Simba ni mpinzani wangu. Japo anasema ni mtani wangu, ndiye mtani wangu. Mafanikio yake kwangu mimi ni huzuni kwa ujumla kabisa. Kwa kosa kwake pia kwangu ni furaha. Lazima nifurahi kwa sababu
Lakini huoni kama Simba alikuwa anaiwakilisha nchi?
Simba alikuwa haiwakilishi nchi. Kwanza tangu kauli hiyo hapo. Simba alikuwa anawakilisha klabu ya Simba. Ndio maana yani kitu ambacho kinawakilisha nchi, kabla mchezo kuanza, kwanza lazima wimbo wa taifa uimbwe. Ndio maana hujaona kwamba Simba kabla mechi haijaanza tunasimama tunaimba wimbo wa taifa. Kiujumla ni kwamba Simba alikuwa anawakilisha klabu ya Simba na wanachama wake na wapenzi wake na washabiki wake. Basi. Kuna mimi nimeingia pale kama mdau na mshabiki wa timu ya Kaizer Chiefs kwa sababu mimi nimechagua timu ya Kaizer Chiefs kuishabikia kwa siku ya leo. Kwa hiyo ushindi wa Kaizer Chiefs wa siku ya leo ni furaha kwangu. Kwa mtaji ambao nimetoka nao nyumbani kule na kuja hapa ugenini, nimedeserve kupata matokeo hayo na mimi nimefuzu kupita hatua nyingine ya pili.
Simba wamepata ushindi wa mabao matatu. Labda kwa ufupi unaweza kuzungumzia ile kiwango ambacho wamekionyesha Simba, japokuwa wametoka kwenye mashindano lakini wameweza kupata ushindi wa mabao matatu nyumbani.
Mimi kiwango cha Simba kukizungumzia ningekizungumzia kama hajafuzu. Kwa sababu mpira mtoano ni timing, ni mahesabu. Kwa sababu Kaizer Chiefs amecheza mahesabu kwamba ana defense, lengo la kulinda ushindi, faida ya magoli manne aliyotoka nayo nyumbani. Kwa huu mpira ucheza Kaizer Chiefs hapa anastahili kupewa pongezi kwa sababu amezuia dakika 90 zote akaruhusu magoli matatu. Na huku yeye Simba kule alizuia akaruhusu magoli manne. Kwamba dakika hapo nimestahili kupewa pongezi ni Kaizer Chiefs.
Unahisi Simba sasa wamefeli sehemu gani kuhakikisha hawapati matokeo ya kuwavusha wao kwenda nusu finali?
Simba kilichomfelisha mazoea. Kwa sababu Simba amechukua mazoea kwanza alienda South Africa. Yaani siku Simba ambayo alipofeli, alifeli siku ya mechi ya kwanza kule South Africa. Aliduaa akajazwa maneno ya washabiki na wachambuzi wa Tanzania wakijua udhaifu wa Kaizer Chiefs kule kwenye ligi yao, kwa sababu ni mshindi wa 9. Ndio nafasi tena wanacheza nafasi ya 9. Basi kwamba huyu Kaizer Chiefs ni dhaifu. Na kaangalia matokeo ya kwenye makundi ya Champions League ya CAF, Kaizer Chiefs amekuwa mshindi wa pili. Amepita kwa faida ya sheria kwa sababu walikuwa wanalingana pointi na timu moja ya Horoya. Bahati nzuri kwa sababu yeye alimfunga, yani head to head kashamfunga, faida kambeba. Kwa hiyo sababu kwamba Kaizer Chiefs ni dhaifu. Kwa Simba ilienda South Africa kijua sasa Kaizer Chiefs ni dhaifu. Lakini kilichotokea South Africa kamsurprise Simba. Akapeleka goli 4. Tayari Kaizer Chiefs ameingia hapa akijua kabisa Simba kwa uwanja wa Mkapa huwaga ni ngumu. Hafungiki. Kwa pana yao Kaizer Chiefs ni Linda ile faida aliyopata South Africa. Leo kuna madhumuni waje hapa walinde wapate faida kufuzu kuelekea nusu finali. Wametimiza. Kwa wana deserve kupewa pongezi.
Kwa kiwango ambacho amekionyesha Kaizer Chiefs katika hizi mechi mbili za hapa nyumbani na ugenini, na waona wapi hasa Kaizer Chiefs katika mechi hii ambayo
Kwa sababu kuna dadangu ameolewa Kaizer kule. Kaizer Chiefs kiuhalisia kimacho utahisi kama vile hafiki mbali. Lakini kwa swala zima la mpira, mpira huwa tabiriki. Mfano kama Chelsea. Chelsea sasa hizi anafika finali ya UEFA. Mwanzo wa ligi ungemuuliza kama Chelsea anafika finali utakataa. Kaizer Chiefs ameingia mashindano kama underdog. Kiuhalisia waga watu wengi ambao wanaingia kama underdog ndio wanafanikiwa kufika hadi mbele. Mimi na imani kwamba mwaka huu bingwa wa champion wa CAF Champions League atakuwa wa miujiza, watu watakaoamini.
atakuwa miujiza. Kwa hiyo atakuwa Al Ahly tena.
Al Ahly siwezi kupa nafasi kwa
Lakini leo amefanikiwa kuvuka nusu finali
Ni halali kufuzu kuingia nusu finali, amedeserve sana kwa sababu amepambana kwake, anacheza mchezaji magoli mawili, ameingia South Africa, ameshinda goli la kwanza, wao wakarudisha 1-1, aggregate kaenda kwa 3-3-1. Kwa hiyo si bado sisemi kama anaweza kushinda kwa sababu bado kuna Wydad Casablanca. Nao pia ana nafasi kuchukua ubingwa. Endapo akifuzu leo kutana nusu finali anaweza kuchukua. Lakini mpaka dakika hii hapa mimi nakwambia uko hapo na mimi niko hapa. Kaizer Chiefs sio timu ya kubeza kabisa. Yaani nilihisi kama vile ni miujiza sana. Simba kumfunga Kaizer Chiefs kwa ni miujiza sana. Yaani mtu utazama mtu anavishwa jezi na Adidas. Aje afungwe na mtu anavishwa jezi na Vunja Bei. Lazima ingekuwa ni dharau kubwa sana. Kwa kiuhalisia kikubwa kimeshinda, kidogo kimeshinda.
Umetoka sasa hivi kumshabikia Kaizer Chiefs
Maliza, tunachoka hapo.
labda kwa upande wenu mashabiki wa Yanga,
Oh, kamera yote uzito wote nimeshika mkono mmoja.
mwaka gani?
Nafasi tunayo mpaka dakika hii hapa. Kujipanga kuchukua ubingwa wa ligi kuu, kuweza kuchukua ubingwa na FA. Tunaingia mwakani kwenye mashindano ya kimataifa. Nina imani na naamini kabisa timu yangu ya Yanga itajipanga benchi la ufundi, itajipanga vizuri kwa usajili mzuri, na imani itafanya makubwa zaidi ya haya Simba aliyofanya. Kwa sababu hata Yanga pia ashafanya mazuri katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitatokea Tanzania na Yanga pia itawakilisha Tanzania kama klabu ya Yanga kama Yanga. Kwa hiyo na imani kabisa Yanga anaweza kufika hatua nzuri zaidi ya Simba.
Ukija kwenye ligi ni kwamba Simba anafanya vizuri michezo mikononi 5, lakini Yanga mnalingana kipointi wote na pointi 61.
Mwenzio aweke. Hata pasi nyingi za nini? Maana alikuwa anamwacha acheze, watu wachukue mpira wao. Kama walivyofanya Afrika Kusini. Wanawacha mcheze pasi nyingi, kwa mpira golini.
Simba kwa kufikia kwake robo finali mwaka huu inamaanisha amezibeba timu nyingine ambazo nazo zinatakiwa ziwe nne mwakani zikashiriki.
Hey. Kwa namna hiki kikosi msimu ujao na
Uone pengine kwa mwenendo wa ligi ambavyo unakwenda, Simba, Yanga, Azam, endapo Yanga naye akikosa hata hiyo awamu ya pili, uone kama anaweza akakosa naye kushiriki huko kwenye mashindano ya kimataifa.
Hiyo vizuri kwa kocha. Kwa sababu waache ule mpira wa kusema eti ukafanyaje, waache ule mpira wakitaka wafanikiwe.
Usizungumzie nafasi ya pili, zungumzie ubingwa wa ligi kuu.
Wao wamoja, watengeneze timu yao vizuri, waondoe wazee, walete vijana waendelee kukimbiza.
Kwa sababu ligi bado ni mbichi. Ligi bado inaendelea. Simba na mechi zake mkononi, Yanga amezicheza.
Lakini Onyango si wao wote wazee wale, tunaona kule magoli yalivyoingia.
Sio Simba amezishinda hizo mechi.
Mtu tayari kashapita Afrika kama unavyoangalia mechi ya raundi ya kwanza, Kisinda anapiga mtu anakuja kumkata kiuno kama penalty.
Simba anacheza na timu ambazo pia zinataka ushindi. Kwa kuna mengi yanatokea ndani ya uwanja. Kama hivyo tokea Kaizer Chiefs amepigwa na Simba hapa nyumbani tatu, watu wasije kuja kuamini.
Kwa hiyo wapunguze wazee, waweke vijana wajipange, maisha yaendelee.
Alishinda nne kwake, leo anashinda anapigwa tatu.
Naitwa Clemence Magamba.
Kwa hiyo Simba pia na ikalisha kwenye ligi.
Asante pia. Haya.
Na mechi naye kujua. Na mechi naye kabisa alinikimbia tarehe ngapi? Tarehe 8. Namkaribisha sasa tarehe 3 mwezi wa 7.
Tarehe 3 namkaribisha.
Namkaribisha vizuri.
Mbona Simba wasema wewe ndio umemkimbia, umekuja umepasha dakika 5 toka kimbia nduki.
Jana.
Hapana, kwa sababu kitu kimoja, mimi nafuata kanuni za mpira.
Oya, nachoka. Umeona nilivyoshika shika hapo.
Mpira wa miguu hauendi kwa sababu matamko na maamuzi ya mtu binafsi.
Umeona nilivyoshika kama mjeshi. Endelea, endelea.
Sawa? Kwa basi mimi nafuata kanuni za mpira wa miguu. Huwezi kuendesha mpira wa miguu kwa matakwa wewe mwenyewe. Umelala usingizini saa 8 kurupuka mechi saa 1. Haiendi sawa. Kwa kiujumla lazima nifuate kanuni za mpira. Nifuate kanuni za mpira. Saa hizi tunaingia sasa, endapo viongozi wangu wa Yanga atalizia maamuzi ya TFF na uongozi wa serikali kiujumla kwa kufikia suluhisho, tutaweka timu uwanjani. Ila na uhakika Simba linikimbia tarehe 8. Na uhakika awamu hii tukutana na mpiga popote pale. Iwe FA iwe ligi kuu, Simba namtandika.
Huoni kama Simba atakuwa na hasira kwa sababu kakosa huku sasa huku atakuja kumuua sasa Yanga atakuja kumpiga kweli kweli.
Hasira hizo hizo sasa. Hasira hizo hizo ni sasa mfano umeweka ndani, umesikia mbwa anabweka bweka nje.
Top level inatosha.
Ukatoka jana rungu wewe ukutana na mtu amejiandaa sawa sawa kwa surprise bonge la ngumi. Ndio kama hivyo sasa. Simba na hasira. Akija kwa hasira zake atakutana na kitu kizito kichwani hatokaa amini.
Mbona mashabiki wa Simba wanawalaumu sana mashabiki wa Yanga kwa namna gani? Mbaya sana. Kwa mmekuwa mechi zote za Simba za kimataifa mnashabikia hawa tu. Hamna ule moyo labda hawa ni wa kwetu.
Hii tamaduni yetu. Kwake anafanya hivyo, sisi tunafanya hivyo. Sasa turudi nyuma kidogo. Mechi ya Zesco na Yanga.
Turudi nyuma.
I mean goli la mwisho kabisa alifunga Tabani Kamso. Hapa hapo kwa Mkapa. Washabiki wa Simba walishangilia kwa viwango vikubwa sana. Kwa hii ni tamaduni yetu. Haijalishi ni Yanga au ni Simba. Atakayeumia kwa hali ya leo basi huyo ni mgeni wa mashindano na tamaduni za mpira wa miguu wa Tanzania.
Simba furaha yake ni Yanga kupoteza. Yanga furaha yake ni Simba kupoteza. Haitatokea mimi kushabikia Simba hata acheze na timu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza au la pili. Nitashabikia ligi daraja la kwanza ili Simba afunge.
Bwana, asante sana.
Asante sana.
Wametumia uwanja wa nyumbani ndo 3-0, na kule wenzao wametumia uwanja wa nyumbani ndo 4-0. Lakini niseme tu kwamba wametuwakilisha vizuri, lakini mwisho wa yote lazima bingwa apatikane. Kwa hiyo mipango ya Simba ilikuwa anataka kufika kwenye group stage. Sasa imetokea bonus, wameenda mpaka robo finali. Kwa hiyo nasema kimalengo ni kwamba kwao ni kama vile yako ni bonus. Kwa hiyo mimi niseme tu mpira umeshaisha na Simba wamepambana kwa hapa ndani ya nchi, wamepambana, wameilinda heshima ya nchi yao kwamba yani tupigwe kule kwao na watupige na hapa. Kwa hiyo kwa kweli tunawapongeza. Ni hilo tu kubwa.
Tutarajie nini sasa hasa katika kipindi hiki ambacho Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuamini kwenye sekta ya michezo? Tutegemee nini sisi wa Tanzania na wapenzi wa soka?
Kwanza mimi niseme tu kwamba kuhusu michezo kwamba mimi ni mdau wa michezo, ni kama upele umepata mkunaji. Yani kwamba si tu mdau wa michezo, nimecheza sana na mpaka sasa nacheza na mtaniona sana kwenye mabonanza. Kwa hiyo ni kwamba ni kuendelea kulinda vipaji vya watu wetu, lakini pia kuona kwamba ligi inaboreshwa, lakini mashindano mbalimbali yanayoibua vipaji yaendelezwe. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa upande wa michezo ni kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam tutaendelea kufanya vizuri. Asante sana.
Bwana, mechi imemalizika na kutana na Spider. Spider, pole sana matokeo.
Jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi imeisha salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli nizungumze jambo moja kwamba Simba nimeona umuhimu wa Simba leo. Simba ni timu kubwa. Nasema narudia tena, Simba ni timu kubwa, kwamba tunao uwezo wa kufanya chochote popote, isipokuwa tu zipo tu tamaduni na vitu fulani ndivyo vinavyotuangusha, lakini naamini kwamba tunajirekebisha kutokana na tulipokosea, kwamba michezo ijayo sisi tutafanya vizuri zaidi, tutafikia malengo.
Labda unaweza ukaangalia mechi ya leo, unaweza ukajua tatizo lilikuwa wapi hasa kwa Simba kuhakikisha inapata matokeo ya wao kuwavusha kuingia nusu finali.
Tatizo kubwa sijaliona sana, lakini unajua kila mchezaji ana kigugumizi chake anapofika ndani ya boksi, lakini naona tatizo kubwa lilikuwa kwenye kudumbukiza tu mipira, lakini sehemu zote Simba ilikuwa kamili. Ilikuwa tunacheza mpira, tunafunguka, tunaingia ndani ya boksi, lakini udumbukizaji nafikiri kubwa zaidi ilikuwa sio bahati yetu. Ilikuwa sio bahati yetu, Mungu hakupanga siku ya leo sisi tuvuke.
Ukiambiwa umtaje man of the match katika mechi hii ya leo, nani ambaye unampa nafasi hiyo?
Man of the match siku ya leo mimi nampa Wawa. Mimi nampa Wawa kwa sababu amejitahidi sana kuwazuia wale jamaa ili wasiweze kufanya vile vitu ambavyo walivyokuwa wanatufanyia. Kwa hiyo mimi namuona mtu wangu mzuri leo alionifanyia kazi kubwa ni Wawa. Alivyoingia Kennedy alikuja kumaliza kabisa.
Unahisi leo tatizo kwa Kaizer Chiefs lilikuwa wapi sasa kupokea mabao 3-0 ugenini?
Mimi niwaambie kitu kimoja wa Tanzania, Kaizer Chiefs hawajui kucheza. Kaizer Chiefs wametufunga sawa. Tunasema mpira unadunda, wametufunga kwao, mcheza kwao utunza. Lakini Kaizer Chiefs hawajui kucheza. Wanajua kuzuia tu. Lakini wao wamewini kwa ajili ya kuzuia na sisi tumechelewa kufunga magoli mapema, ndicho kilichotuangusha. Lakini naamini kabisa benchi la ufundi, mashabiki wa Simba Sports Club, wachezaji, tumepigana. Tumepigana na tunamshukuru Mungu, tunaondoka tukiwa tuna majonzi. Tunajua wapo Kaizer Chiefs wa Tanzania watatucheka, lakini wenye kujua mpira wale Kaizer Chiefs wa Tanzania wanakuja wanatushika mikono na wanatuambia ongera kwamba Simba nyinyi ni timu kubwa. Na anakuambia tarehe 3, sijui kama akajazimia mtu hapa.
Sasa mnarudi kwenye ubingwa, ndio ubingwa wa ligi ndio kombe ambao mnaliangalia sasa hivi. Unaweza kuizungumziaje?
Ubingwa wa ligi hauna vipingamizi. Ubingwa wa ligi hauna vipingamizi kwamba Simba Sports Club ni bingwa. Watake ni bingwa, wasitake ni bingwa. Isipokuwa tu sisi sasa hivi tunataka tukamilishe ratiba na kujipanga mashindano ya kimataifa yajao. Mimi nimemnukuu Mo kwamba alikuwa anataka kununua gari za kifahari lakini atawekeza Simba. Kuna matatizo katika udumbukizaji mpira golini. Ndio hicho tu. Simba tukirekebisha hilo tatizo, mimi nakwambia mtu anakula hata goli 8, 9, 10. Tatizo liko hapo tu. Kama ulivyokuwa unaona kuna space za wazi tulikuwa tunakosa, lakini moja ya mchezo na mchezaji mwenyewe jinsi alivyoamka. Lakini mimi yote kwa wote namshukuru Mungu, siku ya leo tumepata ushindi, lakini haijatuvusha.
Tumefuta machungu ya hivyo hivyo, lakini bado tumeumia sana. Ila nawaambia Watanzania, tujitahidi sana tuwe wamoja. Tujitahidi kutaniana katika michezo, lakini tuwe wamoja. Upande wa pili, yani natamani sasa hivi timu ya Yanga ife, sio iwepo kwa sababu sio wapinzani. Naitamani ife. Yani kile kikundi Yanga Sports Club, narudia tena, Yanga Sports Club, mimi Spider nasema hivi, Yanga natamani ife, sio ishuke daraja, ife. Yani sio binadamu na wana umoja.
Hawana umoja. Hawana umoja, hawana umoja.
Kwa sababu sisi tunawajua na sisi ndio mashabiki. Kwa sababu wao wanatuonea sana, wanakuja kufanya vitu tofauti. Walituonea Morogoro, wametupiga kwa ajili ya mechi yetu, tumekuja kushangilia. Sisi tunawaacha kama vile. Naona wametoka salama, hajaguswa mtu, tumekubali matokeo. Lakini wameshangilia sana na wametoka salama na hatujawagusa. Sisi Simba wana michezo. Sasa wao washazoea ngumi, sisi hatujazoea mtindo huo. Nawaomba na nawaomba na nakwambia miaka 5 kweli Yanga. Na Yanga kama watachukua ubingwa katika nchi ndani ya miaka 5, mimi sitoshangilia Simba. Sitoshangilia Simba tena na nahama kabisa.
Sana.
Bwana asante. Wewe inakuwaje?
Poa, anakuaje baba?
Poa kama kawaida.
Fresh, niambie.
Poa, pole na matokeo.
Nimeumia sana kutokana sio Tanzania sio wazalendo. Leo hii sisi Simba anakuja kucheza hapa kimataifa, leo unakuja tunamhujumu mtu ambaye mgeni anakuja anafanya mambo yake, atoe mwenyeji upo ambaye unajua kwamba timu hii ambayo ya Simba ni Tanzania. Sisi tunawakilisha nchi. Mimi simaanishi kwamba Simba leo imeingia kimataifa, leo hii wewe usiunge mkono. Imagine anaweza kaingia Azamu au Namungo, tushirikiane tuwe kitu kimoja. Sisi wa Tanzania, tuonyeshe uzalendo. Mimi moyo wangu umeniuma sana kutokana na naona kabisa Watanzania wanachokifanya sio sahihi. Yaani kwa security wa TFF, haki ya Mungu naambia kitu kimoja. Tilipui mimi mtaniua. Yaani mimi nasema mimi mtaniua. Yaani mimi nikiona hujuma yoyote ambayo inatokea uwanjani, nyie mmekaa, mimi mtaniua. Kutokana mimi nina hasira na najua mimi ni mzalendo. Haki ya Mungu mimi mtaniua. Kwa sababu mimi leo nimeona kabisa mtu ambaye anafanya vitu vya ajabu ambaye sio Mtanzania. Sawa, sio mtu nchi hii. Leo mna ushindi kwamba mtu anakuja anafanya vitu vya ajabu. Eh?
Nani huyo?
Wao security wa TFF wanamwangalia mtu kabisa anaenda kufanya kamati ya ufundi ambaye sio Mtanzania. Sisi tukaenda huko nchi za nje, wao wanatufanya ndivyo sivyo, lakini sisi tunatulia. Kwani sio mkoje kwenye nchi yetu tusiungane? Eh?
Asante.
Anasema kilichoandikwa kimeandikwa. Mimi nadhani kila mtu aliwajibika kwenye sehemu yake. Haipaswi kumlaumu mtu. Riski haikuwa yetu, vijana wamejituma, uongozi umejituma, hatuadai chochote. Nadhani Mwenyezi Mungu akuandika iwe kwetu kabisa kabisa.
Matarajio ya mashabiki wa Simba sasa hivi na timu nzima ya Simba kuelekea kutafuta ubingwa tena msimu huu hapa wa VPL ni nini sasa hivi, kwa sababu Champions League mshapoteza?
Ubingwa ni wetu, haina ubishi. Ubingwa ni wetu. Hawa kunguru wa upande wa pili wanahangaika tu, naona leo wamejitokeza kwa ajili ya kuwashangilia wageni. Tumemwona Senzo amejipendekeza kwa ndugu zake, lakini sisi tunaona kama wanahangaika tu. Tajiri akijikwaa, maskini anapiga kelele, wanahangaika tu.
Waache washangilie,
Ushindi upo.
Mchezaji gani amekuvutia sana leo?
Mimi nadhani man the match leo atakuwa Boko.
Boko.
Boko amefanya kazi nzito sana, lakini wote wamefanya kazi nzuri kabisa kabisa.
Asante.
Asante.